Ndiye mwanangu.
Nani Shafi?
Sema na wewe sasa hivi sikuoni, hatuonani. Nilikwambia naenda kumpokea shemeji yako, alikuwa nani hivi anasomea masuala ya nani haya?
Si ndio mwanachuo sijui ulisema?
Masuala ya induction ya alikuwa anasomea South. Kwa bwana ndo amekuja hapa nani?
Ah.
Huyu ndo nikwambiaga mwanangu Jay, mtu wa vituko vituko.
Hmm?
Ndio huyu. Bwana hapa ndo nyumbani kwao, ndo mara ya kwanza ndo namleta hivi.
Eh.
Akasema oh, tuone unapokaa. Nikamwambia sawa, kwa sababu yeye anakaa hivi nani? Masaki.
Hapa sasa sio nyumbani, hapa umepanga. Mimi mpangaji mwenzio pembeni hapa.
Si nikwambiaga mtu wa vituko unacheka cheka, ndio huyu sasa umemwona live. Kwa bwana ndo hivyo bwana. Kwa hiyo huyu sasa unakuta sasa hivi nataka kwanza apumzike.
Mm.
Umeshaona?
Ndio.
Akipumzika pale na nini lazima tujue namna gani.
Yaani unavyosema apumzike kwamba aache kusoma, aache
Yaani tupumzike sikachoka safari na nini.
yaani sasa hivi.
Kwa sababu unajua airport pale ndo amefika, unajua na ndege ya mida hii mchana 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 huu.
Basi shemeji, we karibu, sisi tupo hapa.
Ikabidi muwahi. Kwa huyu masuala yake mengi.
Mm.
Yaani vitu vile kawaida huyu yani hatumitumi vitu vigumu. Pepa nini yani nini kalamu. Ye sahihi tikisha ndo mambo yake ukimkuta ofisini.
Hapa kuna usafi.
Kazi kazi ngumu.
Hapa kuna masuala ya usafi. Hapa kuna pepa, kuna kalamu, kuna nini, hapa kuna usafi. Safisha uwanja, kupiga deki chooni, huku kung'oa vitu, kupalilia palilia migomba mwenye nyumba, hivyo ndio vitu kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo wakati mnaongea msisahau sheria za nyumba yangu. We hapa sio kwa babako. Mama, hapa sio kwao.
Mo gbé wọn landicap.
Hapa kapanga mpangaji wangu huyo.
Mzee wangu huyu ni mjomba wako alikuwa Ulaya ndo amerudi.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa namtambulisha rafiki yangu. Hata yeye pia ningemleta ningemtambulisha.
Mbele ndo wapi? Mbele ndo wapi?
Ulaya,
Ulaya yani nchi za nje hizo.
Mo gbé wọn landicap.
Hapa ndo kafika, alikuwa anasomea mambo ya interaction na nini, ndo kamaliza sasa hivi. Kwa hiyo mambo yake mengi ni ofisini ofisini.
Na si unajua wasomi hawa.
Wasomi
Basi we unahama. Shafi hapa unahama. Shafi hapa anahama.
Asa mzee wangu mimi naama kwa sababu gani?
Sasa ukimwangalia mtu katoka mbele, alikuwa anasoma, kazoea kushika peni, sijui kazoea kucheza na makaratasi, hapa ataweza kufagia? Ataweza kupiga deki?
Si hata mimi na mwanangu je, tunafagiaga lakini.
Unahama. Na umechangia mada.
Tunafagiaga.
Je, unahama? Unahama.
Mo gbé wọn landicap.
Unahama.
Sasa mzee wangu, sasa
Sasa
Mnahama.
kosa letu nini? Nimekwambia huyu mke wangu basi atakuwa kai hapa basi.
Jamani, kwani nyumba ya nani? Nyumba ya nani? Nyumba ya nani?
basi we malizana na wanandoa.
Ya kwako.
Mimi si nipo huku.
Wewe si ndio umesema na wewe kwamba nyinyi mnaweza kushirikiana mkafanya usafi? Hapa sio kigenge cha wauni, mnahama.
Mo gbé wọn landicap.
Mzee basi huyu atakuwa mimi nitakuwa namlipa mke wa Jay
Sifugi wauni, mnahama. Nimejisikia wewe uame.
nitamlipa mke wa Jay anakuwa anasafisha. Mimi si nitamlipa, sinalipiaga lakini kuna muda kama nisipofanya usafi.
Wewe una mwanamke afu unalipia wanawake wenzio wafanye ili iweje kwamba wao wenzio hawana hela? Dharau, unahama.
Hebu ongea naye vizuri.
Je, na unahama.
Faza.
Wewe unahama. Shafi, fanya unavyofanya, mnahama. Hapa ni kumuita Kevo tu. Wote mnahama, wote. Wote.
Faza huwezi kuwa serious, huwezi kuwa serious.
Mzee basi nyie msije mkachoma nyumba, mnahama, mnahama wote.
Ukiendelea kumuongelesha, ingia ndani tu mzee mwenzangu, ingia tu ndani.
Sasa bwana. Faza labda.